Ona sasa sio busara sana kuendelea kujikita kuzalisha walimu tu, walimu tu. Kwa hiyo tukajiongeza pia na busara za wadau akiwemo marehemu Dr. John Pombe Magufuli. Alitembelea chuo hiki tarehe 2 Mei 2018, naye alitupa challenge kwamba angalieni muanze kutoa program ambazo sio lazima zizalishe walimu. Kwa hiyo tulianzisha program hii ya kemia na tunafanya vizuri kwa kweli. Kwa hiyo utaona program za shahada ya awali nyingi ni za elimu, kwa sababu kama nilivyoeleza chuo kilianzishwa kwa sababu ya lengo hilo. Lakini pia tuna shahada za umahiri. Tuna shahada ya umahiri wa sayansi katika elimu kwenye somo la biolojia. Tunayo shahada ya umahiri ya sayansi katika elimu kwenye somo la kemia. Tuna shahada pia ya umahiri wa sanaa za ualimu kwenye somo la jiografia. Na tunatoa pia stashahada ya uzamili katika elimu. Hawa mara nyingi ni wale watu ambao wamesoma masomo yao mengine, lakini wanataka ile weledi wa ualimu, yani kufundisha sasa.
Tunaona udahili wenu mzuri kwa program za undergraduate. Mna wanafunzi 5743. Alafu kwenye masters, Mheshimiwa Profesa, Mheshimiwa Waziri, mna wanafunzi 52 tu. Hata 100 hawafiki. Tatizo nini? Marketing department yenu? Kwani wanafunzi hawa wanatoka wapi? Kwa nini udahili wa masters ni mdogo? Nadhani hilo ni swala ambalo kama mna majibu mtupe au mtatuandikia mtueleze kwamba hatuoni capacity ni ndogo au ni tatizo ni nini. Tunawashukuru sana University of Dar es Salaam kwamba mnawasukuma watu kwenda kufanya PhD na mmeweka utaratibu kwamba usipo apply kwenda PhD kusoma mafunzo ya udaktari, yani kufanya kozi za ni uzamivu, ni kwamba utafute sehemu nyingine ya kwenda. That's very good. Kuna maeneo mengine huo msukumo haupo. Kuna watu wameajiriwa wako kwenye halmashauri, wako kwenye sehemu mbalimbali, hakuna huo msukumo. Kwa hiyo unamkuta mtu ana degree yake moja, ana miaka nenda rudi, yuko pale pale. Wenzake wanakwenda wanasoma, wanarudi na masters. Kinachofuata badala yeye kwenda kusoma, anainua nongwa kwa wale vijana walioenda kusoma. Wanaweka kauzibe. Kwa hiyo kuna matatizo makubwa sana kule kwenye utendaji wa kazi, kwa sababu mabosi hawataki kwenda kusoma. Vijana kwa sababu wanakuwa idle, wanaamua kwenda kusoma kufanya masters. Kwa hiyo wanapokuja kurudi wanaonekana kuwa ni tishio kwa wale walioshika nafasi kule. Kwa hiyo hebu hiyo tuiondoe kwa kufanya maafisa masoko waende kwa watu ambao wako makazini, ambao wanaweza sasa waka qualify kwenda kuchukua masters, waje wasome. Badala ya kuwa na watu 52 pengine mngekuwa na watu wengi zaidi. Kwa hiyo mjikite kwenye kufanya masoko, mtangaze kozi zenu mnazozitoa ili kusudi mpate udahili mkubwa.